Naam, huku hayo yakijiri, mkutano wa ODM kupitia vuguvugu la Linda Ground katika uga wa Tononoka jijini Mombasa umesalia kuwa kampeni ya kumuunga mkono kinara Oburu Oginga na kupigiwa debe kwa Waziri Ali Hassan Joho kama kinara pia wa chama hicho na mwaniaji mwenza wa urais katika miaka ijayo. Japo katiba hairuhusu mawaziri kushiriki siasa moja kwa moja, Joho aliyekuwa amevalia mavazi ya rangi ya chungwa amesema yuko tayari kwa uongozi. Na kama anavyoripoti mwanahabari Tobias Chanji, ameahidi kuweka kikosi madhubuti kujadiliana na Rais William Ruto katika serikali jumuishi.
Ni mkutano uliokuwa umeratibiwa kuanza saa 8 alasiri baada ya sala Jumapili. Viongozi wa chama cha ODM wakiongeza na kinara Oburu Oginga walitua katika uga wa Tononoka mwendo wa saa 10 jioni. Wakiwa wamevalia mavazi ya rangi ya chungwa, walifoka siasa wakidai kuwa tayari kukiimarisha chama cha ODM bila hayati Raila Odinga aliyekuwa nahodha wao. Kwa upande wake, kinara Oburu Oginga akiahidi kutengeneza kikosi madhubuti cha kujadiliana naye Rais William Ruto kuhusu serikali ya pamoja ya mwaka 2027.
I am soon forming a very strong team of negotiators from ODM. This strong team of negotiators for ODM are going to negotiate on all issues.
Hata hivyo, siasa za kumpigia debe Joho kuongoza chama hicho zilitanda. Kutokea wabunge wa Pwani hadi mwenyekiti wa chama, wote wakionekana kuwa na kauli moja.
Na twasema katika negotiating table, hata sisi hapa Pwani tuna viongozi walioko juu. Wakati ukifika, Ali Hassan Joho pia tunamtaka akae huko mbele kama wengine wanavyokaa mbele.
Tunataka Mpwani awe pale, manake tunaangalia 2032. Ndani ya 2032 tuna imani kijana Ali Hassan Joho ataunda serikali hii.
Hata kama baba hayuko, hata kama baba leo hayuko, Hassan Ali Joho yuko.
Na japo mawaziri hawastahili kujihusisha moja kwa moja na siasa, waziri wa madini Ali Hassan Joho, na ambaye alikuwa amevalia jezi la manjano, alikuwepo kujipigia debe.
Iko watu wengine walifanya wivu walipoona ya kuwa kina Hassan Ali Joho wameingia wakawa katika serikali.
Nataka niwaulize wana Mombasa, nataka niwaulize, ukiniangalia mimi sitaki kuwa rais wa nchi hii. Nataka staki, nataka staki.
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.
Tukisalia kwenye heka heka za siasa.